Wenu umetimia, leo amezaliwa Yesu Mkombozi. Furahini sana, furahini, furahini watu wote, furahini watu wote, furahini sana, leo kazaliwa Mkombozi. Furahini watu wote, furahini watu wote, furahini sana, leo kazaliwa Mkombozi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, karibuni katika kipindi cha Christmas ambapo tunaangalia maana ya Christmas. Christmas maana yake nini? Katika sisi wa Kristo tunapoazimisha sikukuu ya Christmas inakuwa ina maana gani na inakuwa ina umuhimu gani? Kwa hiyo ni siku ya furaha, ni siku ambayo tunasema haleluya, ni siku ya shangwe, ni siku ya furaha kwa sababu tuna kila sababu ya kufurahi, kwa sababu Kristo Mwokozi wetu amerudisha uhusiano ambao ulikwisha potezwa na wazazi wa kwanza Adamu na Eva kwa kosa la kutotii. Adamu na Eva walipotii, walipokosa kosa la utii, ni kwamba walivunja uhusiano na Mungu. Uhusiano huu ulikuwa urejeshwe na nguvu za kimungu, Na ambapo Kristo anakuja kurejesha uhusiano huu kwa sababu yeye Kristo ni Mungu na mtu kweli. Ni yeye pekee ambaye anaweza kutupatanisha sisi na Baba. Kwa hiyo tunaona kwamba katika siku ya leo ni siku tukufu, ni siku ambayo tunahitaji kufurahi kwa nguvu zote, na ni siku tunatakiwa kumshukuru Mungu, na ni siku ambayo malaika wanatuambia tushangilie. Sio sisi tunaofurahi, hata malaika wanafurahi. Na jeshi la mbinguni linaimba kwa furaha, utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema aliowaridhia. Mtakatifu Agustino, tunaanza na Mtakatifu Agustino ambaye anasema, Mtakatifu Agustino anasema Mungu alimleta Kristo duniani kupitia Mama Bikira Maria ili dunia impate Kristo kupitia Mama Bikira Maria. Mwisho wa kunukuu. Narudia tena. Mtakatifu Agustino anasema Mungu alimleta Kristo duniani kupitia Mama Bikira Maria ili dunia impate Kristo Mwokozi kupitia Mama Bikira Maria. Mwisho wa kunukuu. Na vile vile Mtakatifu Agustino anatoa nukuu nyingine anayosema kiburi kilimfanya malaika akawa shetani na unyenyekevu ulimfanya mwanadamu akawa malaika. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona katika unyenyekevu wa Mama Maria anaposema ndimi mtumishi wa Bwana alifungua mbingu, na kwa kusema neno lake ndimi mtumishi wa Bwana alifungua mbingu, na pale pale Roho Mtakatifu alimjaza akatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunamuona Mama Maria akimjibu malaika katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 38, Maria akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Mwisho wa kunukuu. Tunaona Mama Maria kwa kusema kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena, aliweza kuifungua mbingu, aliweza kufungua kifungo cha mbingu ambacho kilikuwa kimefungwa na wazazi wetu wa kwanza. Tunaona Mama Maria anamjibu malaika kwa utii, anakubali mapenzi ya Mungu tofauti na Eva wa kwanza. Mama Maria tunasema ni Eva mpya. Yeye kwa utii anamruhusu Kristu aingie ulimwenguni, anamruhusu, anafungua mbingu iliyokuwa imefungwa kwa kiburi cha wazazi wa kwanza, cha Eva wa kwanza aliyekosa utii. Kwa hiyo Mama Maria anashiriki kwa asilimia zote ukombozi, na tutamuona baadaye Kalvari akipokea mwili wa mwanaye. Na tunaona hapa aliposema kwamba Mama Maria alimpokea Kristu sio tumboni mwake tu, toka moyoni mwake, kwa kusema ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Tunaposherekea sikukuu ya Christmas au kuzaliwa Bwana, ni kwamba tunaanza na habari mbaya. Habari njema inatanguliwa na habari mbaya, ndio tunapata habari njema. Kwa hiyo habari mbaya tumepata ni kwamba wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva wanaasi. Hizo ni habari mbaya ambazo zinamfanya Mungu amlete Mwokozi. Na habari hizi ni mbaya kwa sababu gani? Kwa sababu kunakuwa kuna gap au kunakuwa kuna uwazi ambao hatuwezi kufikia au mwanadamu hawezi kufikia bila nguvu za Mungu. Na dhambi, ubaya huu au tengano huu unaletwa na dhambi. Na dhambi inaletwa na kiburi, kama anavyotuambia Mtakatifu Agustino kwamba kiburi kilimfanya shetani, kilimfanya malaika akawa shetani, na unyenyekevu ulimfanya mwanadamu akawa malaika. Haya ni maneno ya Mtakatifu Agustino, mwalimu wa kanisa, akimaanisha kwamba dhambi ililetwa na kiburi. Kama vile shetani alivyomwasi Mungu, ndivyo hivyo hivyo alivyoweza kumshawishi wazazi wetu wa kwanza kumwasi Mungu kwa njia ya kiburi. Lakini kama Kristo alivyonyenyekea kwa Mungu Baba, ndivyo Mama Maria alivyonyenyekea, na ukombozi ukaja kupitia unyenyekevu, kwamba Mungu anatoa mwili na kukaa kwetu. Lakini mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba dhambi ilileta madhara matatu makubwa katika maisha ya kiroho na maisha ya kimungu. Kwanza tunasema dhambi inatufanya watumwa.
Tunapotenda dhambi tunakuwa watumwa wa shetani na tunapungukiwa utukufu wa Mungu. Lakini jambo la pili, dhambi inaleta mauti, kifo. Maana yake tunakufa kimwili na tunakufa kiroho. Kwa hiyo dhambi inatuua kimwili na inatuua kiroho. Kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura 6 mstari wa 23, anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kitu cha tatu ni kwamba dhambi inafunga milango ya mbingu. Kwa hiyo wazazi wa kwanza walivyoasi kwa kutotii, walifunga au walijifungia au walitufungia mbingu, ambapo inakuja kufunguliwa na Kristo kupitia Mama Maria, kama anavyosema Mtakatifu Augustino kwamba Mungu alimleta Kristo duniani kupitia Mama Maria ili ulimwengu umpate Kristo kupitia Mama Bikira Maria. Alivyosema yes, alivyosema fiat, maana yake ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Na kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 3 mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba dhambi, tunapotenda dhambi tunapungukiwa utukufu wa Mungu, na wazazi wa kwanza walipungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba wazazi wa kwanza walivyotenda dhambi waliweka kitu gap, au waliweka daraja waliweka shimo ambalo sisi tusingeweza kuvuka. Kwa hiyo zilihitajika nguvu za kimungu ili ziweze kuziba daraja hilo. Zilihitajika nguvu za kimungu ziweze kurejesha ule uhusiano uliokuwa umevunjika au uliokuwa umekatika kwa dhambi. Hapa ndipo Kristo anaingia, Kristo Mwokozi. Na tunaona manabii mbalimbali ambao walitabiri ujio wa Kristo, ambao ujio wa Kristo ungeweza kuziba hilo pengo. Ujio wa Kristo ungeweza kuziba hilo pengo. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 mstari wa 2, anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo anatabiriwa mtawala atakayetutoa katika utumwa wa dhambi, atakayeweka daraja la kutuunganisha kati ya na Mungu. Na tunasoma vile vile katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 mstari wa 14 ikimtabiria Kristo Mwokozi. Anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mwisho wa kunukuu. Na tunasoma vile vile katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 15 hadi 16, tunaona malaika wanaleta habari ya furaha. Na watu wengine huwa wanashangaza kwamba kwa nini tusherehekee Christmas? Kwa nini tusherehekee kuzaliwa Kristo? Tunaona malaika wanakuwa ni watu wa kwanza kusherehekea. Kama malaika wanasherehekea, ambao malaika wanasherehekea Mwokozi ambaye hawahusu, anatuhusu sisi, lakini malaika wanamsherehekea. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 16, anasema, ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao, Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 13, anasema, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema na ya furaha kuu. Unaona, habari njema na ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, sio Waisraeli, kwa watu wote. Kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Narudia tena, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu aliowaridhia. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona kwamba malaika anasema nimewaletea habari ya furaha, ambayo habari ya furaha. Habari ya furaha ya nini? Furaha ya Kristo. Kristo ambaye amezaliwa. Anasema nimewaletea habari ya furaha, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa furaha kwa watu, furaha itakayokuwa kwa watu wote, sio Waisraeli, sio Waarabu, sio Wazungu, sio Waafrika, lakini watu wote, sio Waislamu, sio Wahindu, sio, ni watu wote, madhehebu yote, kwamba hii ni habari ya watu wote. Malaika anasema watu wote, sio Waisraeli tu, watu wote. Anasema habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Amezaliwa Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo unaona kama huyu Kristo ndio anakuja kuziba ili daraja lililokuwa limevunjika kwa dhambi ya Adam na Eva. Kwa hiyo Kristo Mwokozi anakuja kuziba ili daraja. Ni lazima awe na nguvu za kimungu, ndio maana anatoa mwili, anakaa kwetu. Mungu anatoa mwili na kukaa kwetu ili tuweze kupatanishwa na Baba, ili tuweze kurudi katika, tuweze kurudisha hadhi ya kwanza, kama anavyosema Paulo kwamba tunapotenda dhambi tunapungukiwa utukufu wa Mungu, lakini kwa kuzaliwa Kristo tunarejeshewa utukufu uliopotea. Tunarejeshewa utukufu uliopotea. Kwa hiyo kwetu sisi ni siku tukufu, ni siku yenye furaha, ni siku yenye kutafakari, kwa maana Kristo Mwokozi anakuja kutuokoa. Lakini vile vile Kristo, kama walivyotabiri, tunaangalia kwamba Kristo anatabiriwa kwamba atatoka katika nyumba ya Daudi. Tunasoma katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa 13, wa 12 hadi wa 13. Anasema, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mwisho wa kunukuu. Yeye ndiye atakayejenga, narudia, anasema yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Kwa maana nyingine kwamba yeye atarejesha ule uhusiano. Yeye atalijenga uhusiano ambao umepotea kwa dhambi, anaurejesha kama anavyotabiri nabii. Na tunaona kwamba Kristo anakuja kwa unyenyekevu. Ujio wa kwanza, the first coming of Christ, anakuja kwa unyenyekevu. Haji na pesa, haji na mali, haji na magari, haji na utukufu, anakuja kwa unyenyekevu kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ile ya pili mstari wa 15 hadi 16. Anasema, ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehemu tukalione lile lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Maria na Yusufu na yule mtoto mchanga amelazwa horini. Amelazwa horini. Angalia unyenyekevu wa Kristo, amelazwa horini kwa kulishia wanyama, kama tunavyoambiwa na Yohana katika Injili ya Yohana sura 3 mstari wa 16, anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kwa Kristo, Mungu kumtoa Kristo ni kwamba amemtoa ili aweze kuturejesha katika uhusiano wa kibaba, uhusiano. Kwa hiyo Kristo, Mungu kwa kumtoa mwanawe wa pekee ameweza kuturejeshea utukufu ambao tumeupoteza. Kwa kama Paulo anasema kwamba wote wamepoteza utukufu wa Mungu. Tunapotenda dhambi tunapoteza utukufu wa Mungu, lakini kwa kuzaliwa Kristo anatuletea utukufu wa Mungu. Na Mtakatifu Agustino anasema vizuri sana, anasema, amka ewe mwanadamu, ni kwa ajili yako Mungu aliamua kutwaa mwili kwa ajili yako ili kukuokoa. Narudia, anasema amka ewe mwanadamu, nukuu ya Mtakatifu Agustino. Anasema amka ewe mwanadamu, ni kwa ajili yako Mungu aliamua kutoa mwili kwa ajili yako ili akuokoe. Mwisho wa kunukuu. Mungu hafanani tu na sisi, bali amekuwa kama sisi kwa kutoa mwili na kuwa mwanadamu. Na kuwa mwanadamu.
Kwa sababu utukufu ambao Mungu amempa mwanadamu ni mkubwa sana. Kwa sababu Mungu anaweza akiumba, anaumba kitu, labda mtu anaweza akatengeneza kiti, akatengeneza meza, lakini bado kutengeneza meza, kutengeneza kiti, thamani yake haiwezi kulingana kama ambavyo angemzaa mtoto. Kwa sababu anapomzaa mtoto, yule mtoto anakuwa ni mrithi wa mali yake, yule mtoto anakuwa damu yake. Ndivyo ambavyo Mungu ametufanya kwamba sisi ameamua kuwa na sisi. Ameamua kutoa mwili, incarnation, tunasema incarnation au umwilisho. Kristu ameamua kuishi na sisi katika hali ya ubinadamu wetu, ameukuza ubinadamu wetu. Kwa hiyo anakuja kwetu kwa neema, anatukuza kwa neema. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hasa kipindi hiki ambacho tulikuwa kipindi cha majilio, cha matayarisho, cha kumpokea Kristo. Tunaambiwa Bethlehem, nyumba ya dhahabu, a house of bread. Unaona hapa kuna overshadow ya mkate. Yesu kama mkate wa uzima anazaliwa Bethlehem, na tunaambiwa Bethlehem ni a house of bread, nyumba ya mkate. Kwa maana yake nini? Yesu ni mwili, ni chakula chetu, na tunampokea katika Ekaristi. The best way ya kumpokea Kristo hasa katika Christmas ni kumpokea katika ibada ya misa. Na usiku wa leo vijilia vya Christmas ni vizuri ukashiriki ibada ya misa, na kabla ya kushiriki ibada ya misa, makanisa yote wametoa nafasi kuweza kuungama. Tunapoungama tunarejesha utukufu wa Mungu, tunarejesha mahusiano na Mungu, ambapo Kristo ametokea sakramenti hii. Itakuwa haina maana tutakapoenda kupokea na dhambi, itakuwa haina maana tumepoteza muda katika kipindi cha majilio, ambapo tulikuwa tunamsubiria. Kwa hiyo ni vizuri ukahakikisha kwamba siku ya leo unapata rehema kamili kwa kupokea Ekaristi Takatifu. Na ni siku kubwa ambapo marehemu wengi toharani wanatolewa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hasa wewe Mkatoliki, waombee ndugu zako waliokufa. Siku ya Christmas Kristu anawafungulia marehemu wengi sana toharani. Kwa hiyo utakapoenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Kristu kuja katika moyo wako au katika nafsi yako, usiwasahau ndugu zetu marehemu toharani, kwamba siku ya leo wanatolewa kwa idadi kubwa sana. Katika siku ambapo marehemu toharani wanatoka kwa idadi kubwa ni Christmas. Taeleza siku ni kwa nini, lakini siku ya Christmas ni siku ambapo marehemu wengi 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 wanaingia katika ufalme wa Mungu, marehemu waliokuwepo toharani. Kwa hiyo kama tunavyoona anavyotuambia Yohana, tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, anatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani ambavyo lazima ufungue macho, tuwe aware kwamba Kristu anakuja moyoni mwetu. Na kama Kristu anakuja katika nafsi yako, anakuja katika moyo wako, huna kitu gani cha kuogopa? Ni kwamba huna kitu cha kuogopa, huna kitu cha kupoteza. Na ndio maana shetani anafanya kila awezalo kutufumba macho, kutufanya tuingie katika dhambi, kwa sababu anajua mwisho wake umefika. Kristo anapokuja katika moyo wako, mwisho wa shetani unakuwa umefika, na anarudi jehanamu kwa mateso makali. Kwa hiyo usimpe nafasi tena. Kama tulivyosema, shetani hana lengo zuri katika maisha yetu. Shetani lengo lake ni kutufanya watumwa na mwisho kuteketea katika moto wa jehanamu. Kwa hiyo siku ya leo Christmas ni siku ambayo sisi tunajitambua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa maana kama anavyotuambia Mtume Paulo kwamba kwa pendo la Baba tumefanyika wana. Ndivyo tulivyo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, siku hii ya Christmas ambapo umempokea Kristu, huna sababu ya kuogopa. Kristu ndio mshindi kila kitu. Kristu ni kila kitu katika moyo wetu. Kristu ni kila kitu katika maisha yetu. Basi muombe Kristu kwa matumaini, muombe kwa imani, lakini zawadi utakayompa Kristu ni moyo wako. Kristu anataka nafsi yako umpe yeye. Hakuna zawadi itakayomfurahisha Kristu zaidi ya nafsi yako, zaidi ya moyo wako. Tunaposema moyo wako ni kwamba unampa Kristu uhuru wako, unampa Kristu freedom yako. Kumpa Kristu freedom yako sio kwamba unakuwa mtumwa, lakini unajitengenezea utukufu wa kimungu, kwa sababu ukiwa na Kristu basi huwezi kupungukiwa kitu chochote, utakuwa na kila kitu ndani ya Kristu. Nikutakie sikukuu njema, tafakari njema, na bila kusahau kwamba Kristu huyu ambaye tunampokea kwa Ekaristi leo, kwa njia ya Ekaristi, tusimpoteze kwa dhambi.
Kumbuka, dhambi inatengeneza daraja, dhambi inatutenga na Mungu, dhambi inaondoa utukufu aliokupa Mungu. Ni utukufu aliokupa Mungu ni mkubwa kuliko aliowapa malaika, kwa sababu Mungu anakuja kukaa kwako. Mungu kukaa kwako ni wewe unakuwa na mbingu. Unachosubiri ni beatific vision, lakini ukiwa na Kristo tayari una mbingu, huna cha kupoteza. Unapokuwa na Kristo huna cha kupoteza, una kila kitu, una mbingu, una utukufu wote wa kimungu. Shetani hawezi kukubabaisha na maisha yanakuwa na amani. Na kumbuka kwamba Kristo anakuletea amani hasa katika familia. Familia nyingi zimesambaratika, familia nyingi hazina amani, familia nyingi zimevunjika, ni kwa sababu hawajamkaribisha Kristo au hatujamkaribisha Kristo katika maisha yetu. Kumbuka kwamba tusipokuwa na Kristo tunakuwa na shetani. Kuna vitu viwili, either una Kristo au una shetani, au una Kristo au una shetani. Kwa hiyo ni the two. Lazima huwezi kuwa na vitu viwili kwa wakati mmoja. Huwezi kuwa na Kristo na shetani at the same time. No. Either una Kristo, either una shetani. Kama tunavyofundishwa katika logic, a thing cannot be and not be at the same time. Yaani kitu hakiwezi kuwa na kitu kuwa wakati huo mmoja. Ni either tuna Kristo, either tuna shetani. Kwa hiyo tujitafakari, na Kristo ametupa nafasi tena ya kumrudia hasa kipindi hiki cha Christmas. Na tunapoingia katika kipindi hiki cha Christmas, tumuombe Kristo atutengenezee maisha mapya katika mwaka mpya ambao tunaanza baada ya wiki moja, kwamba uwe ni mwaka wa mafanikio, uwe ni mwaka wa furaha, uwe ni mwaka wa upendo, uwe ni mwaka wa amani, uwe ni mwaka wa utukufu na uwe ni mwaka wa Bwana katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus. Christmas njema yenye furaha na baraka.